Kuelekea tarehe 21 ya mwezi wa 12 mwaka 2024, zaidi ya wanafunzi 3700 kutoka katika vitivo mbalimbali wanatarajia kuhitimu, ambapo pia ni mahafali ya 27 kufanyika katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino jijini Mwanza. Mahafali ni tukio muhimu katika maisha ya mwanafunzi, ambapo huadhimishwa kumaliza masomo yake katika ngazi fulani. Katika hafla hiyo, wanafunzi huonyesha mafanikio yao na kujiandaa kwa hatua zinazofuata katika maisha yao. Aidha, wafanyabiashara wanatambua umuhimu wa mahafali katika fursa ya kukuza biashara zao na kujenga mtandao wa wateja wapya.
Mimi jina langu naitwa Nyembo Ayubu, jina la kazi umenizoea kama Masai Photo. Mmoja kati ya wapiga picha ambao unatoka katika jiji lile la Arusha kule. Nimetoka Arusha, nimekuja hapa kwa ajili ya kuweza kufanya ujasiriamali. Sasa kuelekea katika mahafali haya ya Jumamosi, sisi kama wajasiriamali wadogo wadogo pia kwetu tunakuwa ni fursa mojawapo kama hivi tumekuja sasa hivi hapa, tunaendelea na utaratibu wetu wa kuendelea kutafuta masoko yetu kwenye masuala mazima ya kupigaji picha. Na mimi nayezungumza hapa ni mmoja kati ya wapiga picha wenye kibali namba 1 cha kuweza kutoa huduma siku hiyo ya mahafali hapo kwenye uwanja wa Raila Odinga. Kwa hivyo mimi niwapongeze tu uongozi wa chuo kwa jinsi ambavyo wao wamejipanga na namna ambavyo wametuwekea sisi utaratibu. Kama kameramani unaweza ukasogea hapa nikawaonyesha. Yaani ukifika hapa uhitaji kwenda ofisi yoyote kuanza kuhangaika hangaika kwamba atakuaje kulipia. Taratibu zote tumeshawekewa hapa. Kwa sisi wajasiriamali tukifika naangalia nasoma mimi nafanya kitu gani, basi tayari kila kitu kimeshawekwa hapo, mambo ya kisasa kabisa. Kwa hiyo ni kwenda na kulipia. Baada ya kulipia unapeleka pale kwa PRO ni risiti yako, ukishapeleka basi unasubiria kitambulisho chako na moja kwa moja unakuja kuweza kuanza biashara yako.
Wanafunzi huzungumza juu ya maandalizi yao na kuwaasa wanafunzi wanaobaki vyuoni.
Mimi naitwa Henry Keto, ni graduate ambaye anakwenda kugraduate tarehe 21. Of course namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu safari ilikuwa ndefu kidogo ya miaka 3 na changamoto ni nyingi kama wanafunzi, lakini kupambana ndio jambo la msingi, na siku ya leo niko hapa kwa ajili ya kuchukua joho hili kwa ajili ya kwenda kugraduate. Kikubwa ni kwamba tunashukuru Mungu, tumefika leo hii na tuzidi kuomba Mungu kwamba tarehe 21 tuweze kufika kugraduate. Na safari kwa ujumla sasa, swala zima la elimu, elimu ni ngumu lakini pia ni nyepesi ukiwa umejikomiti kwenye kufanya kile ambacho unakitaka, na kikubwa ni kupambana na kuhakikisha kwamba siku ya tarehe 21 inakwenda vizuri na tunafurahia safari ya miaka 3.
Mahafali si tu tukio la kihistoria kwa mwanafunzi, bali pia ni fursa kubwa kwa wafanyabiashara katika jamii zetu. Ni wakati wa kusherehekea mafanikio, lakini pia ni wakati wa kutumia fursa zilizopo ili kukuza biashara zetu. Tunapaswa kuelewa umuhimu wa mahafali sio tu kama sherehe, bali pia kama jukwaa la maendeleo ya kiuchumi. Mwanaidi Mubarak, SAUT Digital.